Info Channel. Subscribe now.
Nashukuru kwanza kwa kuja kwenu, nawakaribisha NIC. Leo tumewaita kwa kuwa ni siku maalum sana kwa NIC. Kama kampuni huwa kila mwaka tunakuwa na mkutano mkuu kwa maana ya annual general meeting. Mkutano mkuu unakutanisha bodi ya wakurugenzi, management pamoja na mwanahisa mkuu ambaye ni serikali, ambayo inamiliki 100% kupitia ofisi ya msajili wa hazina. Pamoja nami tuko na mwenyekiti wa bodi, Bwana Laston Msongole na msajili wa hazina, kuzungumzia vitu ambavyo tumevijadili katika mkutano mkuu, pamoja na matokeo ya hesabu za mwaka wa 2021 kwa NIC. Kama mnavyofahamu, shirika limekuwa katika mabadiliko mbalimbali ya kimfumo, ya kiutendaji na pia utoaji wa huduma, na mara kwa mara mmeona ubunifu mbalimbali ambao umekuwa ukiendelea katika soko kuhakikisha kwamba katika kila shughuli tunazozifanya tunaweka wateja katikati ya shughuli zetu na katikati ya huduma zetu, kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora za bima ambazo wanastahili kuzipata kwenye shirika lao la NIC. Kwa hiyo leo sio kikao changu zaidi, kwa hiyo nitamkaribisha mwenyekiti aseme machache, ambaye pia baadaye atamkaribisha msajili wa hazina ambaye ndio mmiliki wa shirika hili kupitia serikali. Karibu sana mwenyekiti wa bodi.
Nakushukuru sana Dr. Dorie kwa utangulizi wako. Kama alivyoeleza ni kwamba leo tulikuwa na mkutano wa mwaka. Ni utaratibu wa taasisi zote za jinsi hii kwamba pamoja na vikao vya bodi vya vipindi vilivyopangwa, lakini mwisho wa mwaka mnatakiwa kukutana na mwenye hisa au mwenye mali. Sasa mwenye mali kwa shirika letu ni serikali kuu, na serikali kuu inawakilishwa na msajili wa hazina. Nadhani wote mnafahamu kwamba msajili wa hazina anasimamia mashirika na makampuni yasiyopungua 300. Na hili ni mojawapo kati ya yale mashirika makubwa. Na kama mtakumbuka, hili shirika limekuwepo kwa muda mrefu, lakini limepita kipindi kidogo kirefu huko cha nyuma, kilikuwa na changamoto zake, lakini tumejaribu kufanya kazi kwa muda na kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Napenda kuwataarifu kwamba shirika hili kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo iliyopita kufikia mpaka Juni mwaka jana, ambapo ndo tuna hesabu zilizokaguliwa, limekuwa na maendeleo ya kutosha, na hilo linathibitishwa na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye huwa kila mwaka anakagua. Hesabu za shirika hili zimekaguliwa hadi kufikia Juni 2021. Na katika hizi taarifa zinaonyesha kwamba kwa mfano mwaka wa 2018 shirika lilipata faida ya bilioni 3.63. Mwaka uliofuatia 19 likapata bilioni 7.79. Mwaka 2000 tukapata shilingi bilioni 33.65, na mwaka unaoishia Juni mwaka jana tumepata bilioni 73.10. Kwa hiyo mtaona kwa matarakimu hayo kwamba kadri muda ulivyokuwa unapita, shirika limeendelea kuongeza faida, na ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwakani Kwa maana ya hesabu za kukaguliwa kufikia Juni ya 2022, nadhani hesabu hii itakuwa mbali zaidi ya hapo tulipofikia. Kwa mafanikio haya sasa tuko katika nafasi ya kutoa gawio kwa mwenye mali. Kwa hiyo tutatoa gawio kwa utaratibu uliopo, na nipende tu kuomba umma uelewe kwamba shirika la bima ambalo ni shirika lao, kwa maana kwamba ni mali ya umma, ni shirika ambalo sasa hivi limefikia hatua ambayo liko imara na liko katika hali ya kufanya biashara katika soko la ushindani bila ya wasiwasi wowote. Tumeshajitengenezea mazingira ya kwamba kwa faida hizi tumeongeza mtaji wa shirika kwa kiasi ambacho kitatuwezesha kuwa na uwezo wa kufanya biashara kubwa zaidi. Na ni kwa maelezo hayo hayo pia kwamba kwa sababu sasa tuna uwezo mkubwa, tunaweza kutoa gawio kwa serikali baada ya miaka mingi sana huko nyuma. Ni miaka mingi sana imepita. Nadhani kama mtakumbuka shirika hili limepitia kipindi kigumu kidogo. Kuna wakati lilikuwa limewekwa kwenye orodha ya mashirika ya kubinafsishwa. Kwa hiyo likakaa kwa muda mrefu bila kufanya biashara. Wakati huo taratibu zinaandaliwa, lakini baadaye serikali ikabadilisha maamuzi kwamba shirika hili lifanyiwe maboresho au marekebisho ili liweze kufanya biashara. Na hilo nayo lilichukua muda mrefu, maana ni mchakato wa kuanza tena kulirudisha. Na limerudi kwenye soko wakati ambao tayari mazingira ya biashara ya bima akiwa ameshabadilika. Huko mwanzoni miaka ya huko nyuma shirika hili lilikuwa peke yake. Sasa hivi kuna makampuni ya bima kama 31. Kwa hiyo limekuja katika kipindi ambacho linaingia kwenye soko la ushindani huku likiwa halina mtaji wa kutosha, lakini ndio kama nilivyomueleza hapo mwanzoni kwamba tumejitahidi kupambana katika mazingira hayo kuhakikisha kwamba shirika hili linajijengea uwezo wa kuweza kufanya vizuri kama unavyoona taarifa ambayo nimetolea haraka haraka. Lakini taarifa zipo, baadaye watakaohitaji inawezekana kupata taarifa za kuonyesha kwamba tuko hapa tulipo. Na mwenye mali ndio huyu hapa mwaona katikati, kwa maana kwamba msajili wa hazina. Kazi yetu ilikuwa kwamba sisi bodi wote kwa pamoja tuweze kupitia hizi taarifa na kuzithibitisha kwamba ndi sahihi. Ni kikao ambacho kimechukua muda, tumefika mahala tumekubaliana haya yote. Tumekubaliana kuhakikisha kwamba shirika linapata mtaji wa kutosha. Tumekubaliana kwamba shirika linatoa gawio. Katika mambo makubwa hayo mawili ni mambo ambayo tumekubaliana. Sasa labda kwa maelezo haya mafupi nimkaribishe ndugu Benedicto Mgonya ambaye ndio TR au Treasury Registrar, kwa Kiswahili msajili wa hazina, aweze kutoa naye ya kwake machache.
Asante sana mwenyekiti wa Shirika la Bima la Taifa. Kama alivyosema hapo awali kwamba mimi naitwa Mgonya Benedicto, msajili wa hazina. Nimefika kwenye mkutano wa leo wa mwaka kujua matokeo ya utendaji kazi wa shirika letu la bima, na nilichokuta ni kitu ambacho tofauti na miaka hiyo iliyopita. Nilichokikuta kinatia moyo. Shirika letu limebadilika sana na sasa hivi utendaji wake umekuwa ni mzuri, ambao unathibitishwa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali ambayo ameitoa kwa mwaka unaoishia 2021 Juni ikiwa safi. Vile vile kwa upande wa faida, faida imekuwa kubwa na hii inathibitishwa na mapato yake yameongezeka, mapato ya kibima na mapato ya kiuwekezaji. Vile vile shirika limejiweka vizuri katika kudhibiti matumizi yasiyo na tija, yamepungua.
Na kwa wakati huo huo shirika limeendelea kujenga imani kwa Watanzania ambao hivi sasa ni idadi kubwa ambao wanakata bima kwenye hili shirika letu. Na hapo hapo naomba niwatie moyo kwamba tujitokeze kwa wingi kulijenga hili shirika letu, tuendelee kukata bima kutoka NIC. Katika majadiliano yetu ya leo kupitia mahesabu ya shirika, ile faida iliyopatikana sehemu tumeamua kuimarisha mtaji wa shirika, ambapo sasa utaiwezesha kufanya biashara kisheria ikilinganishwa na hapo awali. Vile vile tumekubaliana sehemu tuipeleke mfuko mkuu wa serikali kama gawio kwa serikali. Naomba tuachane na taarifa ambazo sio sahihi zilizotolewa kwa baadhi ya magazeti kwamba shirika letu liko kwenye hali mbaya ya kiutendaji, kwamba limejaa na madeni. Hiyo sio kweli. Lingekuwa hivyo, nafikiri taarifa ya mahesabu ingejionyesha na wasingekuwa na faida. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.